3 p.m.
3 AM Asubuhi sasa ikienda na ndo wapige aluta.
AM. Asubuhi,
Hiyo club ilikuwa inaja na wanalipa.
3 a.m.
Na hakuna msanii ameletwa ama nani amekuja, unalipa hiyo 3 am uingie Bob's. So unakuta kuna kitu watu wanataka kwa entertainment, good music, good music, good service, hizo vitu zote usipoziangalia, hata huo uko na pesa gani kwa club utaifunga tu definitely.
But uko na portfolio? Mali portfolio mali like kama mtu akitaka kuona kazi yako nini nini.
Mimi Yeah, okay. Ukitaka kuona, mi naonanga tu ni kama ka CV hiyo tunaulizangwa, but naambiaga watu, we ni jaribu. Hata ndo unasikia huwa nakuchota we, nakuchocha sana, nakwambia hata niite kwa hizo nini za harusi. Hii by the way, I'm a very good, si kujichocha, ni kitu iko. I'm a very good MC and a DJ. Hata watu wengi huku huwa tukipatana street, hata huko soko, wapi wapi, wananiambia, "Ah, ni aje MC?" Na I can mix niki MC.
Yeah. So kama MC Gogo venye anafanyanga.
Yeah, I can MC, I can kitu inakuanga tu tofauti kidogo kwa harusi. Unajua kwa club tunakuaga noti.
Yeah, kweli.
So utaogopa usiende kwa harusi ya wenyewe uanze kusema, "Eh, hizo bahaga." So sana sana huwa tuna but kwa club, unajua walevi wanataka kusikia hizo tabia.
Ukweli.
You know that. Watu wanataka wasikie hizo tabia ndo akujua, "DJ amesema hivi hivi." So watu wanaenjoy.
Yenyewe kwanza unakuta signings zingine kama kali, kali.
Yeah, si unaona Hata kwa hizo nini zao wanaandikaga hapo hizo
So in short, like una portfolio place mali, lakini watu wanaweza kutrust. Yani try you.
Mimi Mi Kenya naweza kukwambia, unajua tunasemanga CV ya DJ, DJ ni umjaribu. Mtu anaweza andika hata hapo hata ame DJ UK na nini na nini na nini, lakini akifika pale kwa decks hakuna kitu. Hiyo ni siri na kuibia. So DJ ukitaka mpatie tu hata si one hour tu, cheza, hebu fanya mambo yako hapo.
Usikie venye anafanya.
Na kama uko serious naye, mpatie tu hata set usikize.
Ni the first day that you ulipata gig, ulipata kama
The first day nilipatanga gig. Okay, obvious mtu uanzagi juu. Niliconnectiwa gig na mtu nikaenda kuchezea Wahindi. Sawa? Huko unasikianga mahali kunaitwa Likoni.
Patel,
Na ilikuwa na hizo hizo CD. But nilikuwa na CD kadhaa za hizo sijui manini hizo zao. I tell you my friend, huko Mungu huwa anasimama na mtu. Sijui hizo ngoma but wanasema wanajua nimeletwa, mimi ndio najua ngoma za Kuna DJ anaitwa Salibith.
zao.
Na shout out sana, ndio alinipea hiyo fomu. So ilikuwa ni kama 2011 hapo ikiisha. Nikafika huko. Wow, Wahindi wanakula ngoma na najua niko na CD ngapi? Lucky enough Mungu huwa asahau mtu wake. Hai. Wamepiga sherehe wamechoka. Waliniambia, "No, no, no, no my friend, switch off, switch off." Na nimelipwa.
Nimelipwa.
Switch off. Ambia, "Go sit, drink, take, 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 take." Nikapewa drink mimi nikajibonda, nikasema, "Ah, Mungu kweli unanijua." Nilikuwa na bag yangu nabebanga hivi ya masidi.
So nikuulize, like unajua most times sasa ma DJ wanafanya like you need to observe the cloud, the cloud, what cloud wants, sengine especially huko place unaona watu wengi, how do you know that the kind of thing that hao watu wanataka, ama ni unasikiza duru?
Yes. Wacha nikwambie kitu moja, na ni vizuri umeuliza hiyo, ni swali nzuri sana. Ma DJ wengi ukiwauliza wanajua DJ mkali ni huyu anacheza finali. Sawa? Huyo ndio star. Akiambia wapi nduru? Wapi watu wa Manchester? Saa hii kwanza ukisema watu wa Arsenal saa hii. Si wote wa
Anainua mikono.
Don't take advantage of that. Sa ile Arsenal hiyo kikombe juu itapotea tena Arsenal, hiyo kikombe yenu itaenda. Usitumie hizo tricks. Unasomanga tu crowd yako. Kama mimi naweza kukufungulia club na nikuhypie ushangae sana. Cause wewe unaweza kuwa wewe ni millennium, haupendi hata hizo ngoma za kitambo, but wewe naweza kukucheza, kukuangalia hivi, I can give you very good soul music, R&B, tukipanda polepole Classics ni hizi za kitambo, akina Bumba nini hizo type hizo. Tukienda tu na before ifike saa 5 hiyo klabu imeshika mbaya sana. Lakini kuna DJ saa hii akiingia saa hii tuseme ni saa 2:30, washaanza hizo mabongo. Kuna clientele mnakosa. Kuna huyu client anakujaga asikize soul, rumba. Okay, mi huwa hata sija specialize na rumba sana, but I know soul, new jack swing, unaona, rock and roll tu tungoma tu. Kuna mtu mzee pale utaona amekuwa appreciate hata kuja kuwapo pelekea DJ ka kitu. That is when you know. Na si, usidanganywe na mtu, si lazima mafans waamke wainue mikono. Unaweza ona customer amekaa chini anafanya tu hivyo na kwa serious, huyo ni mtu mzima anaenjoy mziki. Si lazima ati aanze kuweka mafrumbanya sijui nini. Unaona? Yes.
Yeah, I used to go Murphy's nasikiza hiyo mix. It was nice. Watu wanasema that you do a nice job. But they,
Unajua mtu anaambiwa asijisifu. Ungojee upigiwe.
Watu wanasema, unajua uzuri, the good thing about this platform is that we communicate with people who know you. Lazima kuwa very careful, especially tukikost. Unajua watu wale wanakujua huko watatuambia.
Atakwambia.
Na sisi tutasoma. Yeah. So by the way, kuna ni ile gig ushaipata expe.
Gig nishaipewa.
How was the experience?
Gig nishaipewa expe nilipeangwa 40. 40.
But fine mazoezi hiyo bwana sio.
40 na unapewa drinks hapo, na ukiwa na watu wako mnakula. Tuna next hata unauliza uko na mahali pa kulala, but sasa kama mi nilikuwa based in Mombasa, so huwezi toka ati useme, "Ah, nitalala huko juu nimelipiwa." So hautaki sometimes hiyo juu uko karibu tu na nyumbani.
Oh, okay. Yeah, so like kuna vitu kama brand. Najua Brand.
brand. Yes.
Kama sasa you are brand by your own.
Yes.
How do you manage that? Do you especially ukiwa una carry a very big name, kama naona venye watu wananiambia hapa, watu wanakucelebrate sana, naona watu
Nawashukuru sana mafans zangu, nawapenda sana. Nimewambia nitawaambia sherehe itakam.
Kama Meli Baya anasema kazi nayo anapiga vizuri. Yeah. Watu wanakubali, wasema very true. So like how do you manage your own blood?
Unajua kitu naweza kuambia ABISTAR, tumesema adui wa success ni nani? Hata tusishinde tukirudia. Huwezi kuwa kesho umeonekana mahali uko na kaissue, sijui ulicon mtu, sijui umepiga mtu, sijui umefanya kidogo kidogo tuna hiyo inaisha, ingine inaamka pande hii. Ukiwa kama DJ hiyo brand unasema unafaa ujue wewe ni mtu watu wanaangalia things you are doing. Kitu yoyote unafanya lazima ukuwe keen sana. Ni kama wewe tu huwezi enda huko kwa picha huko kwenye unapiga picha, ushakaa chini upige drink, ukiambiwa upige hata bibi harusi picha huoni kitu. So lazima ukuwe in other words inataka tu discipline, eh? Ukiona kitu hii italeta shida unaondokea. Hata kama kuna mahali hata mimi saa ingine inafika unakasirika, hata unaweza ambia mtu, but you have to control yourself, eh?
Ukweli.
Yeah, you have to control.
Yeah. Ni vizuri by the way. Tumekuwa na DJ Clizzo. Na mimi naweza waambia mahali account zako nini?
Account zangu Facebook wananiita Clizzo Mash, DJ Clizzo Mash. Instagram naitwa DJ Clizzo, TikTok @DJClizzo. Hata Twitter tulikuwa na ikafungwa, tukakuja ilikuja nini after Twitter?
Inaitwa X.
X, but siko X, eh? But niko pia YouTube, but sijaweka vitu mob hivyo. But naweza waaminishia na naweza waambia mtrust hii brand. Hii ni mambo mbaya. Ni vile tu okay, sija huku watu hawanijui sana, lakini wale wananijua wanajua vitu nafanyanga hapo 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 hapo, kwa hiyo ones and twos hapo hapo. They know how I do. Nawashukuru sana na nawapenda sana.
Thank you so much. Thank you so much for having time kusikia maneno ya DJ. DJ enda kazi yake pia mimi. And that why nilifind time kuminvite kwa hii show ili tukaweze kusikiza the other side of him. Na tunasema kwamba Hapa ni ABISTAR Studios Nanyuki, tunaendelea kufanya story, kusikia mambo mingi so that you can grow together. Thank you so much. Mpaka next time.